Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Millah Kitchen. Leo tunafanya mkate wa sembe wa sukari ya kuunguza. Mahitaji yetu, tutahitaji unga wa sembe vikombe 6 ambayo ni sawa na 950 gram. Tunahitaji sukari vikombe 2. Tutahitaji pilipili manga kijiko kimoja, mdalasini kijiko kimoja, chumvi nusu kijiko, hiliki kijiko kimoja. Maji tumetumia vikombe 8 na tutatumia nazi ya unga mimi natumia, lakini kama una nazi ya maji utapima vikombe vyako 8 ya nazi ya maji. Kama huna nazi ya maji utatumia nazi ya unga kama mimi, na nitatia vikombe 4 kwenye maji yangu, itakuwa sawa sawa na vikombe 8 vya nazi ya maji. Kwa hiyo tutaanza kwa kuunguza sukari. Utaweka dishi lako jikoni na utatia sukari yako nusu kidogo, ambayo ndio tutaiunguza, hatutaiunguza yote. Nusu hii iliyobakia tutakuja kuisaga pamoja na unga wetu, na unga unahakikisha umeusaga umekuwa mlaini. Kwa hiyo tumeweka sukari yetu kidogo hapo ambayo tutaiunguza. Utaikoroga sukari yako ili ipate ichanganyike vizuri, inapoungua isiwe nyingine imeungua nyingine haijawa tayari. Kwa hiyo utaendelea kuikoroga huku sukari yako na yayuka kidogo kidogo. Tumemaliza kuyayusha sukari yetu. Tumetia maji kikombe kimoja. Sasa tutachukua maji yetu tuyatie kwenye bakuli. Tutatia maji yetu kwenye bakuli, alafu tutaweka nazi. Maji yetu tunaweka kwenye bakuli, lakini kuna sukari ambayo imebakia humu. Nataka hii sukari yote iyayuke. Utazima jiko lako. Sasa tunakwenda na step nyingine ambayo tutasaga unga wetu wa sembe. Tutautia kwenye mashine ya kusagia. Tutaweka kidogo kidogo. Utaweka nazi yako. Utaweka viungo vyako vingine vyote. Utaweka sukari yako. Tutaweka kidogo kidogo kwa sababu unga wangu ni mwingi, kwa hiyo na wasiwasi kwenye blender usije kuwa hautosagika vizuri. Kwa hivyo nitaweka kidogo kidogo. Utafunika blender yako vizuri.
Ongeza tena unga. Endelea kusaga. Nimemaliza kusagika, utautoa, utautia kwenye bakuli lako. Utautia na huu uliobakia. Tumemaliza kusaga, tutauongeza kikombe chetu cha mwisho cha nazi. Nazi, sababu mkate unapendeza ukiwa una nazi ya kutosha. Utaipiga piga kidogo nazi yako ipate ichanganyike vizuri. Sasa tutaanza kusonga. Tutaweka mafuta kwenye ile ile sufuria yetu, tutaiweka mafuta kama vijiko 4 kwa kukisia, kama vijiko 4 utaweka. Alafu utamimina unga wako. Utakoroga kwa sababu usipokoroga unaweza chini ukaganda. Utachukua spatula ili kutoa madonge. Kama mnavyoona nimeendelea kusonga mkate wangu. Naendelea kusonga, kisha kumaliza utautia kwenye baking tray na utaubeki kwa dakika 20 mpaka 25. Utazima jiko lako, utatia kwenye baking tray sasa. Ukipenda kuongeza pilipili manga mwenyewe utauongeza.
Hakikisha umeingia vizuri mpaka chini, usiuogope kwa sababu saa nyingine chini unakuwa haufiki na unakuwa unafanya madonge. Na baking tray zako hakikisha umeziweka mafuta chini. Mimi nimeweka mafuta alafu nimeweka baking paper. Sasa tutautia kwenye oven na tutaubeki mpaka utakapokuwa tayari umeshikana uko vizuri. Tutaukata na utakuwa tayari kwa kuliwa. Na hapa ndio tumefikia mwisho wa pishi letu la mkate wa sembe. Kama mnavyoona wapo mzuri na ni mtamu sana. I hope mtajaribu. Msisite ku like, ku comment, ku share na kujiunga kwenye channel yangu ya Millah Kitchen. Tukutane tena siku nyingine insha Allah. Bye bye.